Iko sawa, eh? Siona kama ikuwa bahati yangu, haikuwa bahati yangu Obinna. Tulikwambia management to reach management. Hauja reach. Sasa hii mbona ulete hizo story mingi? OGA OBINNA si ati nimekata ngiriso protocol ndo hujatumia. Alafu gari pia. Hiyo ni vanity tu Obinna, unaona? Mimi sitaki gari, mimi sidai nduthi. Unashika? Mimi ukinijenga poa, hata gari yangu naweza jibai. Nduthi yangu pia naweza jibaia. Sasa mimi nakwambia OGA OBINNA hivi. Mimi hata kenye nilikuja nikarealize, eh? Wewe unataka watu wengine wakule poa kwa event ya mabox, unashika? Juu hata nimegundua kuna wasanii wako hapa hivi. Umewaleta wakulie sana kwa event ya mabo. Si mbaya, lakini hebu angalia. Sasa nataka huyo msanii akuje akule pesa mingi kuliko mwenye anaenda kupigana. Haiwezi Obinna, unashika? Kitu moja upendi ukweli, lakini iko sawa. Watu wanajua ukweli. Wewe si umeona tuna value. Value yetu utakuja kujua tu.
Alafu every time tuko hapa tukisema oh, celebrity wa Kenya hawasaidiangi watu, they don't give people opportunity, sijui nini nyenyenye mingi, hakuna sijui kazi, hakuna sijui whatever for vijana, sijui tunaongea sana guys about vijana sijui kukosa kazi and all that. Na sasa kuna hawa OGA OBINNA alikuwa amepanga match ya kupigana ya hawa maboxers wa Kenya because in Kenya ni kama hawatambuangi maboxers, ni boxer ni kama hawatambuangi. So OGA OBINNA akaorganize, since kuna a big platform, akaorganize a match for them. And these people wanaishi life mbaya sana, tusidanganyane, some of them wanaishi life mbaya sana. Okay, so akapanga on how to pay them because OGA OBINNA ana host this thing for the first time. If you don't know, anaihostia Kasarani, lazima adecorate the place, lazima alipe gava because you are not going to be there for free. Yeah, lazima alipe. So OGA OBINNA akaorganize and then akaanza kulipisha tickets for those who want to go. And ticket inatumika like kulipa those people and kulipa places and whatever is needed for that match to be allowed to happen. But one of those, the fighters, huyo anaitwa Alfayo, anaishi Kibera, ndo akafanyia OBINNA hiyo video na akasema I know my worth. And this guy was to be paid at 100K. 100K, like the fight will go for like 20 minutes, 15 minutes. Huyu jamaa angelipwa 100K. Mind you, si kitu amefosiwa. Hii ni career amechoose. You know, ni career path yake. Asha choose yeye ni boxer and ana meet maboxer wenzake. Asha choose. And that person anasema I know my worth, siwezi lipwa 100K and hajailipwa pesa kama hiyo mahali pengine. Na tutakuwa tuna blame watu ati wampatie watu opportunity. Huyu mtu akaenda akaadvisiwa vibaya sana. And ni vizuri watu wafanyange research. Akaadvisiwa vibaya sana na marafiki zake, sijui na management whatever. Nyinyi mnaonanga the international fighters, maboxers, how international. Have you done any research on them? Ushai research on walifika hapo aje? These people walipigana vita mingi sana bure, free of charge, oh, free of charge. Wanapigana tu free of charge ndo kupata ile exposure, kupata ile kukuwa recognized and all that. These people wamepigana bure. Alafu kuna huyo anaitiwa first match ya 100K, anasema I know my worth akiwa pale Kibera. Ii, akiwa pale kwa nyumba ya matope na siogopi kusema hivyo. Pride inamaliza youth sana hii Kenya. Pride, pride. You know you are worth aje? Uko kwa nyumba inanyesha. For you to know you are worthy lazima ukuwe na other options. Mtu mwenye anafaa kujua worth yake ni mwenye ako na other alternatives. Wewe hauna any other alternative, hauna any, you are just there. And unasema I know my worth. First of all, OGA OBINNA kukuita mfanye match, huyu jamaa hakuelewa kitu. It was not about you being paid, it was about you being recognized and you going far because that will be the only opportunity. So utakuwa hosted na OBINNA. For example, you go and win. The next time utajipata umeitwa hata match za nje ya Kenya because umekuwa recognized, umekuwa kwa platform that a big platform that can be trusted.
Na umekuwa recognized. Kwani hamjui opportunity comes once? Shida ya watu ni gani? Hamjui opportunity comes once? Bwana, unaweza kuwa unaweza zaliwa ghetto, but wewe kukubali ghetto ikuingie ndani yako is something hufai kukubali hata kidogo. Ukiangalia every successful person kuna kipindi alitumika. Sometimes unafaa kujifanya kikombe. Utumike, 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 utumike ndo upate whatever you want. Like ukubali utumike hadi ufike point yenye unataka. Ni kama those movie actors. Sometimes wanaendanga audience wanafanya bure. Enda wana act bure, but ikijipa imejipa. One day Mungu anashuka wanafanya one trending movie and pua, spark yao inapanda, wanaanza kuwa processor na madeals za kuwalipa. Kama kusaidia watu Kenya ni ngumu sana. Nani huanza jufwa? Mtu anza chini ya kipanda. You are doing your first match na unasema huwezi fanyia 100K na you want to go find at you know you are worthy. Unajua you are worthy na hujaifanyia hiyo pesa. You are worthy inaanzanga ukishakuwa recognized and all that. Yo guys, me I feel like vijana wa hii nchi youths wanapewa opportunity mingi sana but wanazi waste na hii ujinga ya "I know my worth, I know my worth." Hii ujinga inafanya a lot of people wa waste a lot of chances. Msikuwe wajinga. Wenye wana advice huyu Alfayo, bwana rudini muadvise tena. Rudi muadvise tena. Ati anataka pesa tu anunue gari. Unapata hapa pesa ya kununua gari once. Kwani hujaisikia msemo unasema haba na haba hujaza kibaba? Oga Obinna anakupea opportunity, uko hapo unairusha rusha juu. If I was Obinna, siwezi kupea hiyo chance tena. Enda kapigane huko ghetto za kufurahisha watu huko. Enda pigana kwa barabara, furahisha watu bure. If I was Obinna, siwezi kupea a second chance and I hope Obinna does not give him a second chance. Nikiwa Obinna, heri munite Roba, siwezi kukupea second chance. Watu wanasema Obinna huwa ametengeneza pesa mingi, Obinna all this. Kwani hamjui zinalipiwa? You can't host that much for free in Kenya bwana, you have to pay. You have to decorate. Nyinyi mnajua place ya kufanyia boxing venye inakuanga imetengenezwa. You have to decorate huku chini, lazima ikuwe like venye inajengangwa ni kama bouncing ama sijui mattress ama the sponge. Kudecorate hiyo kitu si rahisi. So wenye mnaongea you should have gone and mwende mu research how to decorate ama to build hiyo place ya kupigania. Lazima itengenezwe, gava haitakutengenezea. In Kenya hizo game hazikuangi hosted. So mtu ukiamua ni wewe ujitolee, uende ulipie pale Kasarani, utapewa uwanja uende ulipie, na pia uwanja huwezi pewa bure. And then you decorate, utengeneze pale. Alafu mnasema ati oh, Oga Obinna ametengeneza 30,000, 30 million. Wa Kenya.